Baada ya baadhi ya viongozi haswa wa upande wa upinzani kupinga vikali hatua ya Rais William Ruto kuwateua mwenyekiti na makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Sasa wandani wa Rais Ruto wakiongozwa na msaidizi wake Farouk Kibet wamejitokeza na kutetea hatua hii ya rais, wakisema kuwa baadhi ya viongozi ajenda yao ni kupinga miradi yote ya serikali, huku wakitoa wito kwa wabunge kuidhinisha uteuzi huo ili taifa la Kenya lipate tume ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative.
Kuhusu matamshi ya baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipinga uteuzi huo, viongozi hao walikuwa na haya ya kusema.
Vyama ikatoa wale ambao wanawawakilisha. Kalonzo Musyoka akaenda kotini akasema kwa vile yule ambao walichagua, ambaye NASA walichagua, hakuwa amemuunga mkono, akaenda kotini akasimamisha ile selection panel.
Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli, akakaa kwa ile selection panel. Ile majina ambayo rais amepelekewa iko na signature ya mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anaitwa Dr. Koki Muli.
Wamewasuta viongozi wa mrengo wa upinzani wakisema lengo lao kuu ni kuendeleza usemi wa Ruto must go, jambo ambalo wanasema halitofanyika kwani Rais Ruto anabadilisha maisha ya Wakenya wote.
Wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hawa unasikia wakikwambia Ruto must go.
Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi?
Mbunge wa Taveta John Bwire akipendekeza kuwa ifikapo mwaka wa 2027 Rais Ruto atachaguliwa tena kama rais wa Kenya, huku akiahidi kuwa wakazi wa Taveta watamuunga mkono rais. Usemi ambao umeungwa mkono na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa.
Mimi nataka niwaambie, mwezi wa 8 wa mwaka 2027 Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto.
Sisi viongozi wote ambao serikali ya Kenya Kwanza imepatia kazi, we must be accountable, na tufanye kazi kwa kutumia akili. Ufanye kazi kwa kutumia ubongo ile ya kuzaliwa. Ile serikali ambayo inasema watu wasifanye, wewe kama kiongozi ya serikali usifanye, hata wananchi wasifanye.
Walizungumza haya katika ibada ya Jumapili eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi. Mary Kyalo, Undugu TV.